Incompetent CS in the history of Kenya is Aden Duale.
Very lazy.
The most useless and arrogant cabinet secretary.
Anytime you can use. Wewe. Wewe hii serikali wewe.
The most useless.
Rudia. Tena na kizungu, tena na kizungu. Tena na kizungu.
Bunge power. Bunge power. Bunge power. Bunge la mwananchi.
Nguvu mashinani.
The most incompetent CS in the history of the Republic of Kenya is Aden Duale.
Oi, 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 order.
The most useless and the greatest misfortune Kenya has ever had in office is Aden Duale. The second most useless and incompetent CS that we are going to impeach is Murkomen. Bunge power! Bunge power! The second most incompetent CS.
Two term. Two term.
Bunge power!
Power.
Bunge la mwananchi.
Nguvu mashinani.
Bunge la mwananchi.
Nguvu mashinani.
I want to repeat my statement.
Repeat in English.
Members of Bunge la Mwananchi, I want to state here, nikiwa kwa kamera, the most incompetent and useless cabinet secretary in the history of the Republic of Kenya is one Aden Duale. Bunge power! Bunge power! I will explain. The second most useless, incompetent, arrogant, substandard cabinet secretary anaitwa Kipchumba Murkomen. Says the deputy president, Bunge la Mwananchi. This is the reason. Wanapea watu handout State House, halafu wanatuambia tununulie polisi mafuta. Murkomen, you are not even a joke. You are very useless. I don't even want to waste time to address you anymore. You are so useless. Wewe ni mwenyewe ambaye unaharibia rais wa Kenya kura kwa hawa wananchi. Wewe mwenyewe ndio unaharibu nguvu ya serikali kwa hawa wananchi. Wewe mwenyewe you are heading one of the most serious dockets ya interior, halafu unakuja kuchezea wananchi na reckless statement. Hiyo maneno kama Bunge la Mwananchi tunakataa. Sisi tuna advocate for good governance and social justice. Nani ako na pesa? Tunakosa pesa ya chakula, pesa ya kuwekea askari mafuta ndio tunapata. Respect the people of Kenya. Aden Duale, wewe kwanza ni mkora sana bwana. Wewe ulidanganya William Ruto ya kwamba abadilishe NHIF haifanyi kazi, ukampelekea SHA ndio uanze kuibia watu wako nini pesa na SHA. Sasa SHA haifanyi kazi, wananchi wanaumia, alafu mnakuja kutuambia hapa ati mnalipia sijui 2 million people cover ambayo haifanyi kazi. Hata wale watu wamelipa haiwafanyii kazi. Sasa hao wengine mnalipia vipindi. Kenyans are not going to keep quiet again wakati wanadhulumiwa kwa sekta ya health, education na security. Tuambiane ukweli. Mcheze na sekta zingine, kama ni mchezo hiyo muende mchezee huko vile mlifanya Kasarani. Kama ni hizo sekta zingine mtengeneze ministry hata ya maziwa mkakunywe maziwa. But I'm warning you, sisi kama Social Justice Movement, we are going to stand for the people of Kenya. We are going to advocate for good governance. That we are going to advocate for accountability, and we are not going to praise a government that is stealing from the citizens of this country. We cannot stand and watch William Ruto take us for a ride. That one we are not going to do. Yes. William Ruto, if you are serious, hata hapa niko na watu wanapita Aden Duale wanaweza kuwa CS wa health.
Nimesoma.
Tuko na watu wamesoma. Hata hapa kwa hii kiwanja yangu niko na watu wamesoma, wameshinda Murkomen na hiyo arrogance yake. Kama huna watu wa kukufanyia kazi, mimi nitakupatia. Mimi nitakupatia hao vijana wakufanyie kazi. Bunge power. Bunge power. This country has to go. This country, hata kama ni one term ama ni two term, I don't care. What I care is service for these 2 years. The people of Kenya has to be served. They have to be served for these 2 years because that is what they deserve. Haufai kungojea ati, nilisikia mtu akisema ati hapeleki maendeleo Ukambani kwa sababu hao watu wamekataa serikali. Katiba ni ya kazi gani? Devolution ni ya kazi gani? Wewe president mzima unaenda Amerika kuongea Kizungu na umeshindwa kuongea Kiswahili hapo watu wako wasikie kwanza. Unaambia watu ya kwamba hupeleki maendeleo Ukambani kwa sababu wamekataa serikali. President, sitaki kukuweka kwa klasi ya Murkomen na Duale, lakini next time ukisema maneno kama hiyo, ile maneno nimesema kuhusu Duale na kuhusu CS, nitasema kwako. Nitasema kwako, nitaambia Wakenya kwanza, president, wacha niache leo, lakini usinijaribu bwana.
Heshimu Wakenya, wafanyie Wakenya kazi. Kama mtu ako Ukambani anahitaji kufanyiwa kazi. Katiba ya Kenya 2010, it guarantees every Kenyan to be served equally without discrimination, whether you come from a certain region or tribe, it doesn't matter. You need a good health care, good education, and you need security. Na hizo vitu zingine zote unafanyiwa. It is not a favor, we pay taxes. Mr. President, we pay taxes. Hata hizo pesa unaenda nazo ndege ya America, these people pay taxes. Mumebeba madeni yote, mumemaliza, mumekula. Sasa mnakuja kutuambia tununulie polisi mafuta, tuweke gari mafuta. Simuuze hizo gari na hizo police station. Simuuze hizo gari na hizo police station.
Wauze gari wanunue mafuta.
Shame on you, Murkomen, shame on you.
Wauze police station wanunue mafuta.
Aden Duale, since you became CS for health, hakuna kitu umeimplement. Hakuna madawa, insurance hazifanyi kazi. Members of Bunge la Mwananchi, do you know the private hospitals wanadai SHA 43 billion shillings? Saa hii ukienda kwa private hospital from next week, wamepeana 7 days, hautaweza kuhudumiwa na SHA. Na hii SHA yenyewe lazima ulipe mwaka mzima ndio uhudumiwe, na tena uhudumiwi kwa kila kitu. Iko na zile vitu inakuruhusu uhudumiwe. Serikali inatuchezea, ituchezei bwana. Na nyinyi mnataka badala tutetee wananchi, tutetee serikali.
Inatuchezea. Kwanza ile Duale, Ruto ako sawa.
Mnataka tuseme tuendelee na game ya one term na two term, badala tuseme these 2 years Kenyan people must be served. They deserve development, wanahitaji services, whether ni one term ama ni zero term ama ni half term, I don't care. What we want ni service delivery. Hii miaka 2 William Ruto, usitufanyie campaign. Campaign yenye umefanya imetosha. Either ni one term ama ni two term, we don't care. We want services. Kama ni watu wa Nyanza, they deserve services. Watu wa Ukambani, just like the people of Mount Kenya and everywhere else, all Kenyans deserve services equally without discrimination. Bunge power. Bunge power. We are going to stand for the people of Kenya. We are going to stand for social justice. Na sisi tunasema hivi, there have to be good governance in this country. We cannot continue this way. We cannot wait for 2027. Why are we waiting for 2027? We have a right to demand better services now. Bunge power.
Power!
Bunge power.
Power!
Ile kazi tumeanzisha hapa, msigoagoe. Hata msigeke atia.
Tukagoe.
Mutigagoagoe. Yani hadi nimechomeka nimesahau.
Usiende chini, usipoeshe poeshe.
Do not go down in your spirit to fight for the right of the people of this country. God has given you the ability to talk and to demand services for the others who cannot talk for themselves. Bunge power. I want to stop there, Mr. Speaker. Thank you so much, members. Continue with that fight of social justice. Na Murkomen na Duale, kesho ninakuja tena kuwa address. Nyinyi mmeshindwa na hawa vijana wapewe hiyo kazi yenu. Kazi yenu ni wizi na arrogance. Wapumbavu.
Asante sana. Sana, asante sana. We wanabunge. The session started John mpaka.